بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya darsa ya Qasasul Anbiya tulianza kumzungumzia Saleh alayhi salatu wassalam, mtume wa Allah Saleh ambaye alitumizwa kwa watu wa Thamud. يقول الله سبحانه وتعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا. Tukataja jana, tukazungumzia namna alivyoanza kufanya da'wa Saleh alayhi salatu wassalam na wafuasi au wale waliomfuata Saleh alayhi salatu wassalam ni akina nani. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na kuzungumzia jawabu alilopata Nabii Allah Saleh alayhi salatu wassalam alipowalingania jamaa zake katika tauhid. Tulitaja kuwa watu wa Saleh walimwambia katika yale waliomwambia, qalu ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hadha fatanhana an na'budu ma ya'budu abauna. Ewe Saleh, kabla ya wewe kuanza haya maneno unayoyazungumza tulikuwa tukutarajia, bimaana tukuona ni mtu una akili, wajua kupima mambo, una hikma. Tulikuwa tutarajia siku moja utakuwa wewe ndio watutawala, watuelekeza, lakini ghafla umekuwa wewe watulingania katika kutukataza sisi kuwaabudu wale ambao wameabudiwa na babu zetu, sababu wao walikuwa wakiabudu masanamu na kufanya shirk. Na hii ndiyo tabiatul kuffar, yulghuna uqulahum. Kila waliokwenda kulinganiwa na mitume wa Allah walikuwa akili zao hawatumii, huweka akili zao kando, wala yufakiruna fil hujaj التي يأتي بها رسل الله عليهم الصلاة والسلام بأي حجة؟ بحجة تقليدهم للآباء. Walikuwa ummatu au umamul kufr hawazingatii hoja wanazokuja nazo mitume wao, bali kile wanachokitizama ni hoja yao kubwa wanayoitumia ya kuwaiga babu zao vile walivyokuwa na wao wako hivyo. Na haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza kwa kijumla katika kitabu chake aliposema, wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha, waliodeka katika dunia na waliofunguliwa katika dunia, mabwenyenye walikuwa wakisema inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewapata baba zetu katika dini hii tunaoifuata, ibada hizi tulizowapata nazo ni hivi hivi, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi tufuata nyayo zao, twawaiga. Kwa wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin. Kwa hii ndio ilikuwa hali umuman ya mitume wote wanaotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hili ndio jawabu walilopewa. Na ni kweli mara nyingi sababu za kuharibika watoto ni akina baba, sababu yule baba anamtizamo anaomtizama yule mtoto anamtizama nao baba yake, humchukulia baba yake kuwa ni mtu ambaye kila anachokifanya akifanya kwa vipimo, si mjinga. Na ndio pale Makuraish walipokuwa wakitufu katika Al-Kaaba wakiwa uchi, wakikatazwa ili jambo, wao wasema kuwa tuliwapata baba zetu na Allah ametuamrisha kufanya hivi. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf asema, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Ule uchafu wanaofanya wa kutufu uchi wake kwa waume, wakikatazwa usema kuwa tuliwapata baba zetu katika hali hii na Allah ametuamrisha sisi kufanya hivi. Allah akawajibu kwa kusema, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, waambie hakika Allah haamrishi uchafu. Mbona mamsemezea Allah mambo msiyoyajua, msiokuwa na elimu nayo? Tizama hapa katika hii aya, kufaru wametoa hoja mbili. Ya kwanza, wajadna alaiha abaana. Hoja ya pili, wallahu amarna biha. Allah hakuirudi ile hoja ya kwanza. Allah akajibu hii hoja ya pili kwa sababu si sawa. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Akajitakasa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi sijawaamrisha uchafu huu. Lakini hakusema na baba zenu hawakuwa wakifanya hivyo, la, kwa sababu amatu fasadi al-abna min al-aba, mara nyingi kuharibika kwa watoto kutokamana na mzazi baba na mama, au wazazi ndio wanasababisha. Kama leo pia mimi mara ngapi hapa huona watoto hapa msikitini, mtoto mdogo miaka 8, 7, 8, 9 amekuja amenyoa unyozi wa ajabu sana, kichwa kimepigwa kipara chini huku kimebakishwa nyele, kisha amechorwa Z, sijui maana yake nini, zuzu ama nini, almuhimu amechorwa Z kichwani hivi. Yaje hapa msikitini, mtoto mbona unyoa hivi? Babangu alinyoa hivi. Ndio ukaona kuna baadhi ya mababa wachangia watoto wao kuwa wavutaji bangi. Baadhi ya mababa wao ndio sababu. Sababu ikiwa wamkuza yule mtoto katika kuwaiga watu waovu, watarajia atakuwaje yule mtoto? Yule mtoto atakulia akijua kuwa wale anaowaiga ni fulani. Akiangalia katika picha kwa pale kwa kinyozi, ambaye huyu hapa nataka awe kama huyu. Vipua picha mwimbaji fulani yuko pale amenyoa unyozi wa balaa, akulia katika malezi kama hayo. Kwa mara nyingi hoja za umamul kufr kwa mitume wao ilikuwa ni kuwaiga baba zao. Na hii ni tabia moja, wanadamu wako hivi wote kuanzia mwanzo mpaka, usifikirie leo imebadilika. Leo pia ni hivyo hivyo, leo pia ni hivyo hivyo, hakuna mabadiliko. Lau kama utamwambia mtu jambo la makosa katika dini analolifanya kuwa hii si sawa, Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawakuamrisha, atasema siku zote tu baba zetu walikuwa wakifanya, mmekuja nyinyi leo ndio mwajua kuliko wao. Na ukimwangalia huyo babake pengine alikuwa si mtu aliyosoma dini, ni mtu maskini ami, yeye amefanya kijua ni sawa, lakini wewe ushafikiwa na hujja. Sasa usawa ni ilikuwa wewe ubadilike, sababu hujja ishakufikia. Lakini siku zote watu wa batil akili yao huacha kando, wakatumia hoja ya taklid. Aambiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Hakuna jipya Makoresho watakuja nalo. Yale yote wanaokuambia wewe washaambiwa mitume wote waliokuwa kabla yako. Kwa hivyo hakuna mtume yote aliyetumilizwa na Allah isipokuwa hii ndio itakuwa sera ya wale watu. Wakimkanusha, hoja yenu nini? Inna wajadna abaana kadhalika yafalun, baba zetu tumewapata kufanya hivi. Mtume wa Allah Saleh alayhi salatu wassalam akawakumbusha neema katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Akasema hivi: wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad, nakumbukeni alivyokufanyeni wa kushika pahala pa Ad. Kwa sababu tulizungumza watu wa Ad kuwa ndio katika al-Arab al-Ariba al-Baida, katika Waarabu wale ambao walikwisha kabila lao hakuna tena. Baadhi wanaoviona wakasema hawa wakaitwa Aadan al-ula, wa huwa alladhi ahlaka Aadan al-ula. Kisha Thamud ikawa ni kama ni Aad wa pili. So pia ni katika kabila la Waarabu, lakini hii pia ni katika al-Arabu al-Ariba al-Baida. Pia hawa Thamud kama tulivyotaja mwanzo ni kuwa hakuna tena kabila lao Waarabu hawa. Kwa leo asije mtu akasema mimi kabila langu laishia mpaka kwa Thamud, mrongo. Hakuna tena, waliisha wale. Kwa Ad waliangamizwa na hakukuwa na kizazi hata baada ya Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam. Kadhalika Thamud tutakuja kuona wataangamizwa, hakukubakia tena Waarabu wao, waliisha. Kwa hiyo walivyoondoka Ad, Thamud ndio wakashika mahali pa Ad. Mtume wao awakumbusha namna Allah subhanahu wa ta'ala alipowajalia wao kuwa ndio wenye kushika hii ardhi baada ya nani? Baada ya watu wa Ad. Tena wabawaakum fil ardi tattakhidhuna min suhuliha qusura, na akakuwekeni vizuri katika ardhi, katika nchi, mnajenga majumba ya fahari katika nyanda zake. Walikuwa wakijenga majumba mpaka leo. Ukienda Madainu Salih, na usiende, yatosha kuona na kusikia, lakini utakuta yale majumba yao mpaka leo yako hivi sasa tuzungumza. Kwa nini? Sikiza waambia nini? Watanhituna aljibala buyuta, na mnachonga majumba katika majabali. Haya majabali yako leo katika nchi ya mamlaka Saudia, kuna sehemu inaitwa Madainu Salih, mpaka leo utakuta majabali. Na leo ukiingia sasa hivi kwenye mitandao utaiona wamechonga majabali ajabu. Mtu nyumba hajengi, si leo mwenda kuchukua mawe ama si mawe ya simiti, achonga mtu chumba chake jabalini, kwenye jabali achonga vyumba, achonga mlango, atengeza vizuri kabisa. Yaani ukiwa kwa mbali unaona kama lile jabali ni nyumba, namna alivyolichonga. Watanhituna aljibala buyuta, ni katika mambo ambayo walikuwa wakiyafanya au Salih Thamud. Fadhkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Walikuwa wakichonga vipi majabali? Walikuwa wakichonga wakati ule, wameendelea wakati huo, na pengine katika vitu vilivyowaghuri mojawapo ni hili. Kuna maswali waweza kujiuliza mengi ambayo hutopata jawabu, hata na pamoja na kuendelea kwa teknolojia katika asri hii tunaoishi. Kama kwa mfano, yoyote atakayekwambia namna gani kina Firaun walijenga al-Ahram, zile pyramid, vile atakavyokuelezea nkudanganya. Wenyewe waseme wanasayansi hawajui wale watu waliweza vipi kujenga lile jiwe moja peke yake, sijui ni tani ngapi, na jiwe lafika mpaka huko juu. Na ndio maana ikawa katika mojawapo wa maajabu katika hii ardhi, na Allah akawa ametaja hili jambo katika Qur'an, Wa Fir'auna dhil autad. Si kitu cha mchezo kile kimejengwa. Allah aliwapa ilmu kubwa sana, wakaweza kufanya hivyo. Na hawa pia hivyo. Ama vile visa walikuwa wakichonga na kucha zao sijui hivi nini, Allah waalam kucha zao, kucha za aina gani za kuchonga jabali. Wale binadamu kama sisi binadamu, pamoja na kuwa walikuwa na ukubwa katika miili yao, lakini haimaanishi kuwa ule ukubwa basi mtu aweza kuchukua jabali kwa kucha yake akachonga chonga hivi. Kazi kubwa hiyo. Kwa kuna elimu Allah amewapa, wakatumia elimu yao hiyo kutengeneza kile walichokitengeneza. Mtume wao alipowakumbusha neema hii akawaambia, fadhkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin, basi zikumbukeni neema za Allah juu yenu, wala msitende uovu katika ardhi na ufisadi, msilete uharibifu katika ardhi. Kwa hiyo walikuwa wakijenga makasri makubwa makubwa, wakichonga majabali kuwa ndio majumba yao. Kwa hivi ni katika vitendo ambavyo walikuwa wakifanya katika huu ulimwengu, lakini pamoja na hayo walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, uslubu gani ambao aliutumia Saleh katika kuwalingania watu wake ili wamkubali warudi kwa Allah? Miongoni mwa uslubu aliotumia at-tadhkiru bi'aqibati al-mujrimin. Wakati mwingine mwanadamu hendi isipokuwa kwa kutishiwa, huenda akarudi nyuma. Na ndio maana utakuta kuwa watu wakitaka kukatazwa jambo, kwa mfano kutaandikiwa CCTV, kamera iko hapo, ajua wazi yule jamaa akitaka kuiba, akiona hapa amechorewa kamera, hapa kuna kamera za mvuta, aogopa. Ikiwa kuna hatari, achorewa jifuvu la kichwa hivi limepigwa X hivi, hatari hapo, tena rangi nyekundu, utakufa hapa. Basi ndio aogope asiende yule mwanadamu katika lile jambo. Sasa huu uslub mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakitumia katika uslubu, miongoni mwa uslubu wa kufanya dawa, kuwatishia mwisho mbaya ambao utawapata wenye kukanusha mitume wao. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad, kama tulivyotaja hapa. Tadhakkaru ma sana'a Allahu bi'ad, ni kama wakumbusha, mwakumbuka Ad ambao nyinyi leo ndio badala yao maishi, namna gani Allah alivyowafanya. Ad Allah aliwaangamiza vibaya sana. Kwa kumbukeni pia mwisho mbaya uliowapata watu wa Ad ambao walimtumilizwa Mtume Hud alayhi salatu wasalam juu yao. Kadhalika katika uslub ambao Saleh alayhi salatu wassalam alitumia uslubu huu kuwalingania watu wake ni uslub walwa'dh watakhwif, kama tulivyotaja, uslub wa kuwapa mawaidha na kuwahofisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ash-Shu'ara ataja jambo hilo kuanzia aya ya 146. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, atutrakuna fima hahuna aminin, je, mtaachwa salama salimina katika haya yaliyopo hapa, fi jannati wa uyun, katika mabustani na chemchemu, wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim, na mimea na mitende yenye makode yaliyoiva, watanhituna min aljibali buyutan farihin, na mnachonga milima majumba kwa ajili ya starehe tu. Kisha akamwambia fattaqullaha wa ati'un, basi mcheni Allah na mnitii mimi. Baada ya kuwakumbusha neema za Allah juu yao, akawaelekeza katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, awapa mawaidha.
Na wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamtii. Na katika aya tuliyosoma katika vikao vilivyopita, huwa anshaakum min al-ardi wasta'marakum fiha, akawakumbusha neema ya Allah kuwaumba na kuwaleta katika hii ardhi na kuwafanya ni wenye kuimarisha hii ardhi. Kwa ni kama kujiuliza ni nani aliyewaumba na kuwaleta katika ulimwengu? Ni Allah. Nani aliyewaneemesha neema zote hizi? Ni Allah. Je, hafai kushukuriwa huyu aliyewaneemesha na neema zote hizi mkaelekea kwake? Kadhalika akatumia uslubu warifq wallin wallutf, uslubu wa upole na ulaini. Ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa atani minhu rahma faman yansuruni min Allah in asaitu fama tazidunani ghayra takhsir. Katika aya ya 63 suratu Hud alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza maneno mazuri ambayo Saleh aliwaambia watu wake. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, akasema enyi watu wangu, mnaonaje ikiwa ninazo dalili zilizo wazi kutokana na Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahma, naye akawa amenipa rehma kutoka kwake yeye kwa kunijalia mimi kuwa ni mtume. Faman yansuruni min Allah in asaitu, ni nani atakayeninusuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikimuasi? Fama tazidunani ghaira takhsir, basi nyinyi hamtanizidishia ikiwa nitawatii nyinyi isipokuwa hasara tu. Mimi nikiwasikiliza nyinyi nikawafuata ile mnayoyataka, basi nitakula hasara. Kama vile nyinyi msiponitii mimi mtakula hasara. Kwa uslubu huu akautumia alayhi salatu wassalam katika njia ya kuwalingania watu wake. Lakini walimkabili vipi watu wake alipowalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama ilivyo mitume wote ambao tuliwahi kuwasoma huko nyuma, ni kuwa majawabu yamefanana ya kila qaum ambao wametumiwa mitume. Jambo la kwanza kabisa, as-sukhriyatu walistihza walittiham. Walikuwa wakiwafanyia istihzai mitume wa Allah na maskhara kama ambaye si chochote. Qalu ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hadha, wakamwambia ewe Saleh, hakika kabla ya haya ulikuwa unatarajiwa kheri kwetu, tukutarajia kheri. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, hivi wewe wataka kutukataza sisi tusiwaabudu waliokuwa wakiabudiwa na baba zetu? Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, na hakika sisi tuna shaka na wasiwasi kwa hayo unaotuitia na kutulingania. Tuna shaka wewe si mkweli katika hayo unaoyafanya. Tuna shaka na maneno yako na da'wa yako, tuna shaka na jambo lako. Ulikuwa kabla ya hapo tukutarajia kheri, ama sasa wewe ni kama umerogwa wewe. Qalu inma anta minal musahharin, mpaka wakwambia ay usibta fi aqlika, kama akili yako imepatwa na uchawi, umerogwa wewe, akili yako si mzima. Ani katika maneno ya istihza walimwambia Saleh alayhi salatu wassalam, na ndiyo maneno aliyoambiwa Hud, na ndiyo maneno kabla yake aliyoambiwa Nuh, na ndiyo maneno aliyoambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Allah sema atawasaw bi bal hum qaumun taghun.
Hakuna mtume yote aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa hili ndio lilikuwa jawabu, imma ni sahir au majnun. Na kama tulivyotaja aya hapa leo leo, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik, hauambiwi ewe Muhammad isipokuwa yale walioambiwa mitume kabla yako. Hakuna tofauti. Kwa jambo la kwanza ni istihza. Na mimi napenda mara nyingi jambo kama hili tulilete na leo. Hebu angalia leo ni wangapi katika watu wa batil wanapolinganiwa na watu wa haki katika haki hufanye istihza. Istihza yani mpaka ikaonekana yule mtu wa haki kama ni mtu mjinga, hana maneno ya maana ya kuzungumza. Kufar dhidi ya Waislamu leo hivi watu juzi juzi walikuwa katika dhiki kubwa sana kwa kuwa wametokea makafiri kumfanyia istihza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa hili jambo si leo tu, walitangulia kabla yao wengi, na Allah akawatia katika mitihani wengi, mpaka leo laendelea wafanye istihza. Lakini la kushangaza upate Muislamu ndani ya Uislamu afanye istihza na haki. Muislamu kwa mfano, mtu akafanya istihza na sunna katika sunna za Mtume sallam, tufanye kwa mfano sunna ya kuweka ndevu. Mtu kaeka ndevu akafanywa istihza, nini mchafu ule, watu waenda wapi mketi? Kuna mmoja asema watu wamepigwa na balaa na nini, nyinyi mmeketi mwasomesha usulu thalatha qawaid al-arba. Juzi nimeona mmoja amepost katika Instagram, sijui aita picha hivi, asema bei zimekuwa ghali za vitu na nini, na kuna watu bado wasomesha usulu thalatha. Kumbe hajui, kwa sababu yeye usulu thalatha yeye kuiwacha ndio ghali, vitu vimepanda bei, vitu vyapanda bei kwa sababu mimi na wewe tumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu watu hawataki kumpwekesha Allah katika ibada. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Msishangae matatizo yanayowapata walimwengu leo, sababu ni maasi, hakuna jambo lingine, ni maasi. Leo watu wamepigwa na maradhi haya ya corona yameingia, wasurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea na kumwomba Allah awaondolee. Ikiwa ni kufar, wazidi kufr juu ya kufru waliokuwa nayo, na watu hawajali hata habari hawana. Yaani mtu akabadilika akatubia kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah, akaona mtu ana nguvu yeye katika nafsi yake ya kuweza kubadilisha ile hali. Hakuna aliye na nguvu ya kubadilisha hali yoyote katika ulimwengu. Allah ndiye anaupeleka ulimwengu, ataupeleka anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Kwa hii istihza katika dini na katika dini yetu ni jambo ambalo lamtoa mtu katika Uislamu. Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa mfano Eid al-Adha, itakuja Eid al-Adha, utakuta baadhi ya watu wafanye istihza na shaira ya kuchinja. Tizama watu wangapi watu wa jokes kuhusu mbuzi kuchinja siku ya Eid. Wengine wachora picha mbuzi sijui wapi wako juu ya mti, wasema tushuki mpaka Eid ishe, kisha yule anayepewa acheka, hajui iliyofanya istihza nini, ni dini ya Allah. Kisha yule yule alikuwa maandamanoni eti asema Mtume salama mfanywe istihza, tukubali. Kumbe wewe mwenyewe ni huyo huyo, wewe na Macron nyote wa moja, na wewe umvaa kanzu, nyote wa moja. Kwani lazima umfanyie istihza Mtume sallam ndio umfanyie istihza dini ya Allah? La, chochote alichokuja nacho Mtume sallam ukikifanyia istihza ni kuwa umemfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mchezo. Sikiza nikwambie kitu kimoja, hii dini haina mchezo. Hii dini si kitu cha upuzi.
Dini ya Allah ni kitu ambacho chatakikana kiadhimishwe sana, kitukufu sana. Kuchunga unachokitamka dhidi ya dini ya Allah. Usione wewe utachekesha watu, watu watacheka, basi ndio ushasalimika. La wallah. Dini ni kitu adhimu sana, hakifanyiwi istihza kabisa. Hawa ambao kwa ajili yao imeshuka hii aya sura At-Tauba walifanya istihza na nani? Na masahaba. Ma ra'ayna mithla qurra'ina haula'i arghabu butunan wala ajban 'inda al-liqa, hatujaona mfano wa wale wasomi wetu wanaopenda kula na waoga katika vita. Allah akateremsha qul abillahi. Angalia hapa hakutajwa Allah, anasema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sababu hii ni dini, haifanyiwi istihza. Kwa hivyo chunga sana ukaona watu wafanye istihza na dini na wewe pia ukaingiana na wao. Na ukimuona mtu afanye istihza na dini ya Allah, pale pale mengine yako mengi ya kuchekeshana, si dini. Yako mengi tuchekeshane na mambo mengine, lakini si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Allah weka khat ahmar, mstari mwekundu, usikaribia hapo. Kadhalika katika yale waliomkabili nayo Saleh, rafdhu da'wa, rafadhu da'watahu lihujajin wahiya, walikataa da'wa yake kwa hoja hazina maana. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, watukataza sisi wewe tuwaabudu wale ambao baba zetu walikuwa wakiabudu. Hii yaitwa taqlid a'ma, kuiga kipofupofu. Haifai kwa mtu kuikataa haki kwa hoja ambazo hazina msingi wowote, kama hoja kama hizi. Kwa nini wafanye hivi? Babangu wafanye. Sababu babako ni nani? Hujja ni qala Allahu qala rasuluhu, si babu zako. Hii dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Haikuteremshwa kwa babangu mimi wala babako wewe wala babake mtu yoyote. Kwa hiyo itabakia kuwa hujja ni kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Usitoe hoja za kipuzi puzi hivi ukabakia katika batil kama walivyofanya. Kadhalika almakru walkaid, wakapanga mipango bana na vitimbi dhidi ya mtume wao, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa makaru makran wa hadha almakr minhum fi qatlihim an-naqa, kama itakavyokuja kama sayati, wa fi iradatihim liqatl nabiyillahi Salih salawatullahi wa salamu alayhi. Walikaa wale mabwenyenye katika kaum ya Salih, yani watu wa Thamud, wakapanga mipango namna gani watamuua Saleh alayhi salatu wassalam, na namna gani watamuua yule ngamia ambaye ndiyo muujiza waliomuomba mtume wao awape. Na mara ngapi ukosea hawa majabari katika mipango yao wanaoyapanga, wakasahau kuwa wanayepeleka huu ulimwengu ni Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wamakaru makran wamakarna makran wa hum la yash'urun. Wao walipanga mipango yao na sisi tukapanga yetu. Hawajui wao, hawahisi mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Bali Makuraish mipango yao ilikuwa ni mikubwa kweli kweli, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Jamaa wapanga mipango ambayo yaweza kuondoa majabali mahali pake, yani vile vitimbi wanavyopanga, kama leo kufaru wanavyopanga. Wallahi ukiangalia ile mipango inayopangwa, mpaka baadhi ya Waislamu hata habari yeye hana kuwa watu wamekaa wampangia yeye. Yeye habari hana, yani aona haiwezekani leo watu kukaa kwa ajili ya kuwapangia Waislamu. Nani anakuambia hivyo? Nani aliyekuambia hivyo? Wallahi kuna watu kazi yao wakaa wapanga namna gani waharibu Waislamu, wapanga mpaka mwisho wengine wasarih wazi wazi, Si lazima umtoe mtu katika Uislamu aingie katika Uyahudi au katika Unasara, ili mradi asiwe Muislamu tu basi. Hata ikitokea kuwa atakuwa mulhid, wale waitwa atheists. Na ni wangapi katika vijana wa Kiislamu leo katika nchi kubwa kubwa za kafiri wameuacha Uislamu, eti ameingia katika kuwa mimi siamini kama kuna mtu ameniumba. Haamini kama kuna mtu amemuumba. Kwa hivyo ulikuja tu hivi hivi duniani, sio? Sijui hizi akili zao wazitumia vipi hao. Kuna wengine mpaka wafikia kusema katika falasifa, sijui muona mbingu ni wasema zile si mbingu zile, kule juu kule ni fadhaa, yani hakuna kitu kule. Sasa ikiwa mtu paka kitu ambacho akiona na macho pia iwakataa huyo mzima huku, akili yake mzima. Alafu huyu huyu atusumbua kweli kweli hapa duniani, hakubali kitu isipokuwa kile kitu ambacho ameona, yani kwa macho yake. Asema seeing is believing. Kwa hivyo ukiwa kipofu usiamini chochote sababu hujaona, sio? Kuna mambo mingi sana. Leo lau kama utashika hii karatasi tishu ndogo, sio? Ukamwambia mtu hii imekuja yenyewe, nature kuja yenyewe, hakuna mtu anaitengeneza, hakuna kampuni iliyotengeneza wala nini. Hii karatasi hii toevu hii sasa ukiifutia jasho itupa, haina kazi kubwa. Wallahi mtapigana yeye kukubali kuja, haiwezekani, akili inaingia. Lakini yeye kwa akili yake kubwa ambayo amesoma na PhD, permanent head damage, yeye ataka kukukinaisha wewe kuwa mbingu na ardhi na mito na majabali na bahari na samaki walioko ndani yake na ardhi na watu wanaoishi ndani yake, hii yote imekuja yenyewe. Yeye hakubali karatasi bwana, mimi nikubali majabali na nini. Mimi nakwambia kitu kidogo tu, hii karatasi tu. Wewe niambia mambo ya mbingu na ardhi, tusifike huko. Wakubali hii imekuja yenyewe, sikubali. Sasa ndio nawaambia hao watusumbua, lakini kumbe akili zao ndogo, alafu na makoti na nini, utafikiri enda bunge, kumbe mtu mzuka kama yeye hakuna. Wewe huwezi kufikiria tu kitu kidogo tu. Awalam yatafakkaru, kaa chini ufikirie. Ma bisahibihim min jinna, huyu mtume aliyetumisimu enda wazimu. Kaa chini ufikirie wewe. Washindwa na bedui mmoja aulizwa, wewe wajuaje kama huu ni mtume wa Allah? Ajibu nini? Hakuna jambo ameamrisha mwenye akili timamu akasema kwa nini hili jambo limeamrishwa lisingeamrishwa. Hakuna. Wala hakuna jambo limekatazwa katika Uislamu akatokea mtu akasema hili lisingekatazwa. Na jana tulisoma hii, nikawapa mfano mzuri. Kwa mfano, Uislamu umetuharamishia sisi kunywa mvinyo, pombe, tembo mwalita. Uislamu umetuharamishia kunywa. Haiwezekani kwa mwenye akili aje akosoe aseme ingelikuwa ni halali ingelikuwa vizuri zaidi kuliko haramu. Hakuna anasema hivyo. Na kama wataka nitakupa mfano mzuri. Kuna walimu walikuwa wakitufundisha mashule walevi kweli kweli. Hakuna mtu anasoma skuli kusomeshwa na mlevi aseme mimi sikusomeshwa na mlevi. Labda anasoma skuli za Kiislamu hizo, lakini ambao wanasoma shule hivi kunao mwalimu fulani mlevi. Hata hizo za Kiislamu pia, kama yule mwalimu ameandikwa pale mlevi, yuko mlevi mmoja hivi. Hakuna mlevi mmoja hivi ulimuona, kila mtu acheka akumbuka kuna mlevi fulani hivi alikuwa akimuona. Na waweza kuwa kwenye masomo mzuri kabisa, asomesha vizuri na nini, kisha ukapishana naye siku moja jioni, aruka milima na mabonde, amelewa yani, mara chini, mara amesimama mitaani atukana watu, afanye mwalimu wako alikuwa darasani akusomesha. Mwisho ukatikisa kichwa ukasema da, wallahi Uislamu neema. Yani ingelikuwa twano tungelikuwa vile. Huyu mtu na heshima yake akiingia darasani, hii ndiyo hali yake. Angalia anavyojidharaulisha, amekuwa hana maana kabisa. Ndio Ibn al-Ward akasema kaifa yas'a fi jununin man aqal, vipi mtu aenda kununua uenda wazimu au tafuta uenda wazimu na ana akili yake? Wajua ukinywa pombe ni kama uenda kununua uenda wazimu ukauvika kisha ukaenda nao.
Si uzima. Huu ni mfano wa kitu ambacho ni haramu katika Uislamu, na vyote vya haramu huwezi kukosoa dini ukasema laiti ingelikuwa halali. Na kila ulichoamrishwa katika sheria kama swala, zaka, saum, hakuna mwenye akili anayeweza kusimama akasema lau kama zaka isingefaradhishwa ingelikuwa bora zaidi. Hakuna, kwa yale maslaha makubwa yaliyoko ndani yake. Hii yatosheleza kukuonyesha wewe kuwa huyo nani ni mtume wa Allah, lau kama watu wangelitumia akili. Lakini jaza yake ni wamakaru makran, wakapanga mipango dhidi ya mitume wa Allah, dhidi ya Saleh alayhi salatu wassalam. Na katika mambo ambayo waliyapanga ni kuwathibitishia watu kuwa huyu si mtume. Na hili jambo umma wote waliotumilizwa mitume walikuwa wakilitumia ili kuthibitisha si mtume. Walikuwa wakimwambia tuletee miujiza fulani, hebu tuone we mtume, hebu ruka. Si Makuraish, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hebu toboa hii ardhi kutoka chemchemu hivi kama wewe ni mtume, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au awe na nyumba baitu min zukhrufin, ya dhahabu, tutakuona na jumba la dhahabu kama wewe kweli ni mtume. Au tarqa fi samaa, hebu tukuone, hebu panda juu mbinguni tukuone, hebu ruka, tutaka tukuone na macho hivi waruka. Walan nu'mina liruqiyika, na pia hata ukiruka hatukuamini, hatta tunazzila alaina kitaban, mpaka ututeremshie kitabu kutoka kwa Allah juu kule uteremshe, naqra'uhu, tena tusome tuone kweli unatoka kule juu. Allah walipoyataja yote amekul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Subhanallah, mambo gani mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini ni mtume wa Allah, nimetumilizwa. Hayo yote sina uwezo nayo mimi, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa walikuwa wakileta challenge kama hizi ili kuonyesha kuwa huyu si mtume wa Allah. Na Thamud ndivyo walivyomfanyia Saleh. Kama kweli wewe ni mtume, basi tuonyeshe muujiza. Tayib, wataka aya insha Allah taala tutakuja kuzungumzia muujiza ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Saleh ili watu wake wamuamini kuwa yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Tutakuja kuzungumza katika kikao cha kesho. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.